Tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini, na Mungu atakusimamia kwa sababu Mungu ametuumba wote. Haya, tupige na picha basi. Unaniruhusu tupige picha na mimi? Kweli mama? Haya, na wenyeviti wa vijana na mwenyekiti na DC muje tupige hapa na mama mkurugenzi. Haya. Watoto wako wakasome.
Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special for You TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Kweli Magufuli alikuwa ni rais bwana. Kama kulikuwa na rais basi Magufuli alikuwa ni rais. Kipenzi cha watu. Yaani mtu anakufa mpaka mwili unasisimka. Yaani hizi kelele za wakina mama hapa, hebu tuwasikilize kwanza jinsi alivyokuwa akipelekwa uwanjani, wamama wanavolia, wanamtandikia nguo kama Yesu vile jamani. Hebu tuwasikilize hapa. Yaani Watanzania msipokubali kwamba huyu alikuwa ni kama Moses, Musa aliyowavusha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ya mafarao na kuwapeleka nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Basi huyu Magufuli ni mtu mwingine, mtu wangu. Kiukweli hakuna yule ambaye ataona mazishi yake na aweze kushindwa kustaajabika. Ni mtu ambaye ametengeneza Tanzania, ameivusha Tanzania kutoka katika uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati, na janga la korona likiwa ndani. Sababu ni zipi? Labda nifafanue kwa wale ambao hawafahamu amewavushaje wa Tanzania kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati. Amewavusha hivi. Uchumi wa unapopanda ni pale taifa ambapo linakuwa na uwezo wa kujitegemea kutumia pesa za ndani kuweza kufanya vitu baadhi ambavyo havikuweza hata kufahamika kama vingeweza kufanywa na watu kama hawa hapo akina Magufuli. Namaanisha nini? Angalia baadhi ya pesa ambazo zimetolewa katika nchi ya Tanzania na kuweza kutengeneza nchi ya Tanzania, kuijenga mpaka kuifanya ikafikia hivi. Pesa ni nyingi sana zimezotumika za ndani kuliko mikopo. Huo ndo maana uchumi umepanda mpaka uchumi wa kati. Angalia nchi za mabeberu huko, nchi ambazo wanalalamika kwa nini watu wanabanwa, kwa nini sijui mambo hivi. Wao wanajenga nchi zao kwa kutumia uchumi wao, kodi zao wenyewe. Unaona kwa mfano kipindi cha corona, Waingereza, watu wa Europe huko, katika bunge la Europe wali complain wakasema kule Tanzania pesa tumewapa na wanasema hakuna corona. Watatuambia pesa zetu, pesa kodi za watu wa Europe zimekwenda kufanyiwa nini huko nchini Tanzania, watatueleza.
Nadhani mnakumbuka hiyo kitu niliiweka hapa. Lakini nikwambie tu kwamba wao wamejenga kupitia kodi zao. Uingereza ama Marekani, huwezi kuishi wewe bila kulipa kodi. Nyumba yako mwenyewe unailipia kodi. Wale wote wanaolipa UK, US, wanaoishi huko wanalipa kodi, na ndio maana nchi zao zimeendelea. Mtu hashurutishwi sasa hivi, anakwenda tu kulipa kodi. Ndipo Magufuli alipoona huo mfumo, kumbe ndio umejenga nchi zao huko mbele, na yeye akaanzisha mfumo huo huo, watu watalipa kodi, na watu lazima walipe kodi ya nyumba, ya jengo lako, ili uweze kuijenga nchi yako wewe mwenyewe. Ndio maana maneno yake mengi alisema nchi ya Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Amesema kila mtu aabudu kila anachoweza kuabudu, aombe vile anavyoweza kuomba, lakini kuijenga Tanzania moja. Narudia tena maneno yake ambayo aliyasema hapo mwanzo. Wacha nikuweke tena hii video, maana video ndiyo inayogusa sana. Na sijui alikuwa anajua anakufa, maana alisema haya. Hebu tumsikie.
Tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Yaani kama kuna maneno mazito, maneno yanayochoma, maneno yanayoumiza ni hapo. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kuna watu wamempiga vita sana. Kuna watu ambao hawakupenda hata siku moja Rais Magufuli aliyekuwa rais. Na hata walipompata waliamini kwamba atakuja kuwatetea mali zao zile ambazo wamechukua, wameiba. Kweli, nenda salama baba. Daima Watanzania watakukumbuka. Umekuwa ni mfano wa kuigwa Afrika. Ndani ya miaka 6 utekelezaji ulioufanya, utekelezaji aliofanya ni mkubwa sana, ambao hakuna nchi yoyote barani Afrika imeweza kutekelezwa kwa muda mfupi kiasi hichi. Huyu jamaa alitumwa huyu. Mimi siamini kama ni mtu, yaani unajua kuna watu wanakuwa wanapofikia age fulani wanapandikizwa, yani kuna roho inawekewa ndani yao. Hawasikii la mtu wala la jabari. Mungu anasema tu nenda, nitakutuma wewe, utafika tu. Walimpa sumu akiwa waziri, lakini bado Mungu akamwambia bado hujatimiza kile nilichokuwa nakihitaji. Maybe pia nafikiria labda Rais Magufuli alikuwa ni aweze kupita kipindi cha pili ili aje kumpatia Mama Samia Suluhu. Maana labda angeshakufa kitambo. Lakini pia wanawake wamepata heshima pia kuweza kutawala, kuwa marais. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo wameweza kupatiwa. Rais John Joseph Magufuli anaondoka akiwa na umri wa miaka 61, wakati bado kuna marais wengine hata miaka 60, miaka 80 na bado wanataka kuendelea kutawala. Huyu alikuwa mzalendo. Ilifikia time mpaka bungeni wanadiscuss, wanasema kwamba aongezewe miaka mingine tena aendelee, lakini yeye alikuwa ameshasema nitatawala 10 tu na niondoke. Wanaomchukia wana haki zao za kumchukia kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote. Wanaompenda endeleeni kumpenda milele, na naamini jina lake litaandikwa na sanamu yake itawekwa. Aliyeweka mapinduzi mstaafu Rais Mwinyi ameweza kuongea akasema ametushinda sisi sote ambao tumejitahidi, lakini huyu bwana ni hatari. Ameshtusha watu wengi wakashtuka, akili zikaamka, Watanzania wakaanza kufanya kazi. Walikuwa shaanza kuzomewa na kuitwa wavivu. Huku tulikuwa tunaona Watanzania ni wavivu bwana, lakini nowadays Watanzania ni wachapakazi, wanajituma. Zamani ulikuwa ukimsukumia mtu gari tu 10,000 imeshatoka.
Umeenda tu kumuona ama amekuja kukutembelea 20,000, anakuambia utakunywa maji. Nowadays kila mtu ana search mfuko wake mara mbili mbili, akijua kwamba nina familia nyumbani, kichwa changu natakiwa nikitumie vizuri sana akili zangu ili niweze kula kesho, la sivyo utawaza ya leo. Zamani watu walikuwa wanawaza tu leo, anajua kesho ipo yani. Lakini saa hii watu walikuwa wamefikia temu anawaza kesho nitakula nini. Rais John Joseph Pombe Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, aipumzishe, kwa sababu kazi aliyoifanya ameifanya kazi kubwa kwa wakati mfupi sana. Ingawa bado Watanzania wanamhitaji, lakini naamini kabisa Mungu amesema umechoka. Kama hawatashukuru kwa haya, basi hawana lile ambalo wanaweza kukushukuru tena, kwa sababu wema wako umeuonyesha, upendo wako umeuonyesha, ujasiri wako umeuonyesha kwa dini zote, dini ya Wakristo, Waislamu, Wapagani. Alisema kila mtu aiombee Tanzania kwa namna yake yoyote, lakini wote tuijenge Tanzania moja. Hayo ndo maneno yake, mtabaki mnayakumbuka na yatakumbukwa na yatakumbukwa. Ngangali aliyewashtua wananchi wa nchi mbalimbali, wakashtuka na kuanza kulalamikia marais wao, wanamtaka rais kama Rais John Joseph Pombe Magufuli. Haijalishi amebana vipi, wameongea sana, amewakandamiza vipi, mabepari wamesema sana, lakini kwa nini nchi zao zinajengwa na kodi zao za ndani na sisi huku Afrika kwa nini nchi zetu zisijengwe na kodi za ndani? Tunakwenda kuomba hizi pesa ambazo kila siku zinachapishwa zinakwenda wapi? Kwa nini zisitengenezwe zikaenda zikakusanywa kodi za ndani na zikaenda kununua vitu huko? Magufuli aliwachoma sana wa mabepari pale alipowaambia nataka tutengeneze nguo zetu na sisi tukawauzie mitumba huko kama wanavyotuletea sisi. Hiyo kitu iliwauma sana na iliwachoma sana na iliwachoma sana, itawauma. Magufuli, nenda salama. Bwana, mimi nakushukuru. Jina langu Jack Special, sije nikaanza kulia hapa kwa sababu huyu mtu amenigusa sana. Yaani amenikumbusha mimi kama kijana, kama yeye ambaye ametekeleza, amejenga ikulu hata hajaikalia, lakini amechukuliwa. Je, wewe mafanikio yako ambayo unayatengeneza saa hii, unaamini utakula matunda yako? Kila unapofikiria hapo, mkumbuke Rais John Joseph Pombe Magufuli, kumbuka mafanikio yako wewe. Unatekeleza hiki na kile na hiki na kile na kile. Je, utayatumia hayo mafanikio yako, utayaonea raha kweli ama watakuja kula watu wengine? Angalia, amekuja kuwajengea wastaafu wote nyumba za kustafu, akina Kikwete, akina Mwinyi, kina Mkapa, mpaka aibu jamani. Mtu mmoja ambaye amekuja kuyatekeleza hayo, wao walishindwa vipi? Mpaka Mwalimu Nyerere amejengewa nyumba, wao walishindwa vipi? Jina langu Jack Special kutokea Special for You TV. Sitaki kuongea mengi sana, lakini tu niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special for You TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.